Ajuza mmoja kutoka kijiji cha Rudacho, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, anakabiliwa na hali ngumu ya kiafya baada ya mfuko wa uzazi kutoka nje kwa miaka kadhaa na sasa umeanza kuoza na kutoa usaha, mbali na masaibu ya vidonda visivyopona katika mwili wake. Margaret Auma mwenye umri wa miaka 77 ameshindwa kukidhi gharama ya matibabu ili aweze kuendelea na maisha yake.
Akizungumza na runinga ya Citizen nyumbani kwake, Auma amesema kuwa mfuko huo wa uzazi ulianza kutoka nje miaka mingi iliyopita, japo ulikuwa ukirejeshwa ndani ya mwili wake na madaktari, ila kwa sasa imekuwa vigumu.
Nyumba ya ndani, yani wanasema nyumba ya mtoto iko ndani pale, inatoka damu, iko na kidonda. Hiyo ndio shida kubwa sana. Kidogo tu ukikaa inatoka damu.
Cha kutia msumari moto kwenye kidonda ni kuwa mama huyo ambaye anaishi katika hali ya uchochole anatokwa na damu kila mara katika kidonda cha mfuko huo, hana chakula cha kutosha, hali inayompelekea kukosa nguvu, huku akitoa wito kwa wahisani kumsaidia.
Alafu na mguu ilianza tu kidogo, ndio hiyo iko kubwa na mapupa zio zinaonekana huko.
Kwa hii boma hatuna msaidizi yoyote. Mama ndio huyo ameosa mguu na nyumba ya uzazi. Mtoto wake pia ako na shida ya kwenda kufanyiwa operation, wanataka pia 100,000.
Francis Amakoye ni daktari mkongwe katika hospitali ya rufaa ya Alupe, kitengo cha ukoma, pamoja na Helen Amakoye ambaye ni muuguzi katika hospitali hiyo. Wamesema kuwa licha ya mama huyo kukabiliwa na changamoto ya ugonjwa wa ukoma miaka za zamani, hali ya kutoka kwa mfuko wa uzazi ni tatizo kubwa ambalo linahitaji msaada wa dharura.
The uterus has prolapsed. That means it has come out of its way. It's now dangling down, and it's also having, it's bleeding. So she needs to be operated upon, either the uterus to be removed or to be restored back.
Hawezi kujisaidia mwenyewe, hana mikono, vidole vyote leprosy iliweza kuvikula, iliweza kuviharibu.
Wanasema kuwa mgonjwa huyo anahitaji zaidi ya shilingi 100,000 ili kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Busia, na kwa sasa wanatoa wito kwa hisani kumsaidia. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.
Na pole sana kwa mama huyo. Kumbuka, anayewekeza benki anafaidika, lakini anayewekeza kwa watu anasalimika hapa na kesho kule twendako. Kutoa ni moyo, anayeweza kusaidia basi mama yuko tayari kusaidiwa.